Hatimaye ni uhuru umepatikana kwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye kwa muda sasa ameandamwa na kesi ya ufisadi ya shilingi bilioni 7.4 pamoja na wenzake 9.
There being no objection to the substantive application by the prosecution to have the matter withdrawn under section 87A of the Criminal Procedure Code, the application is hereby granted.
Kulingana na hakimu Victor Wakumile, kuondolewa kwa kesi hiyo ni kufuatia ukosefu wa ushahidi wa kutosha.
The Director of Public Prosecution seemed to have acted and preferred charges based on inconclusive investigations.
Mmoja waliohusishwa na kesi hiyo ni seneta wa sasa Wahome Wamatinga wa Nyeri ambaye amefurahia uamuzi ulioafikiwa.
Someone in court with the anticipation that you will find some evidence is actually not only unconstitutional but goes against even the very same spirit of our constitution to enshrine the freedom of all Kenyans until may be found guilty.
Ili kuzuia uwasilishaji wa kesi bila ushahidi, hakimu Wakumile amelitaka bunge kubuni ofisi ya hakimu ya uthibitishaji wa mashtaka kabla ya kesi kuanza rasmi.
Parliament should consider passing the necessary legislation to establish an office of the pre-trial judge.
Hata hivyo, ikiwa ushahidi wa kutosha utawasilishwa baadaye na idara ya upelelezi wa jinai, kesi itarejea mahakamani.
And to us, this is also part of the manifestation of the extent to which the state has been captured, especially the judiciary, the ODPP, and basically the entire criminal justice system.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.